Hadi kufikia tarehe 28 Oktoba 2022 siku ya Ijumaa, jumla ya watoa huduma 400 kutoka katika vituo vya afya 94 vya mikoa minne ambayo ni Dodoma, Lindi, Songwe na Kigoma ambao mpo hapa, vitakuwa vimejengewa uwezo wa katika kuzuia, kudhibiti, kutoa huduma kwa wagonjwa na magonjwa yasiyoambukiza, afya ya akili na ajali. So ni matumaini yangu kuwa baada ya mafunzo haya watoa huduma wengi au wote mtaongeza ufanisi katika kutoa elimu kwa wananchi wanaokuja kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili wachukue tahadhari na kuepuka vichocheo vya magonjwa yasiyoambukiza. Na hapa labda nisisitize tu kwamba wananchi wanastahili kupewa elimu ya namna ya kujikinga. Na kama tunavyofahamu hata kwenye masomo yetu, magonjwa yasiyoambukiza mengi yanatembea kwenye familia fulani kuliko zingine. Kwa hivyo unapompata mgonjwa mwenye labda shinikizo la juu la damu, inawezekana ana ndugu zake watano sita ndani ya familia ambao pia wanaviashiria au wako katika hatua za mwanzo za magonjwa hayo. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo kuweza kumwelimisha na ikiwezekana kuwakaribisha ndugu zake kwa ajili ya utambuzi wa mapema na kuweza kutoa matibabu kutokana na miongozo kabla complication hazijaingia. So vile vile magonjwa haya kutoathiri zaidi wananchi wengine ambao wapo katika mazingira hayo ambao mnafanya kazi. So wananchi wataamini taarifa sahihi kutoka kwenu kuhusiana na kuishi mtindo wa maisha unaofaa, ikiwamo pia kuacha tabia bwete na kufanya mazoezi, kuzingatia ulaji unaofaa, kuepuka matumizi ya pombe yaliyopitiliza kiasi, lakini pia kuepuka matumizi ya tumbaku, ikiwemo pia kupunguza matumizi ya chumvi, mafuta.
Moja kati ya mikakati iliyopo ni pamoja na kuimarisha huduma za msingi kwa kuvijengea uwezo vituo vya afya, na tunategemea kufikia vituo vyetu vya afya 600 vilivyopo nchini kwa kuwapa mafunzo watoa huduma za afya juu ya utoaji wa huduma za kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukizwa. Mafunzo haya yanategemea kuwafikia watoa huduma takribani 3000 kutoka mikoa yetu yote 26 kufikia Disemba 2023. Ndugu mgeni rasmi, Mpango wa Taifa wa Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa Yasiyoambukiza kwa kushirikiana na Tanzania Diabetic Association yani TDA na wadau wengineo pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI uliandaa mtaala wa utoaji wa mafunzo ya magonjwa yasiyoambukiza kwa watoa huduma waliopo katika ngazi zetu za afya msingi. Mtaala huo ulilenga kuwajengea uwezo watumishi wa afya kutoka ngazi za mkoa na halmashauri kuweza kuwajengea uwezo watumishi wetu waliopo katika ngazi ya vituo vya afya, na ndio tuliokuwa nao hapa takribani 400.
Sisi watoa huduma ni watu muhimu sana katika jamii zetu, lakini pia tunatambua ya kwamba kwa sasa serikali inahimiza sana utoaji wa huduma zenye ubora. Kwa hiyo tunaamini kwamba mafunzo tunayoenda kupewa tutaenda kuyatekeleza kadri tutakavyoelekezwa.